Yesterday I went to pay my sister a visit. It was a surprise visit because the last time I'll come hapa kwangu, she told me she's planning to vacate her place, like to vacate to a new place. So, but around the area, lakini at least a new apartment, another apartment. So I decided yesterday to go and pay her a visit. This is how it went. Here we are. Tumefika. Ushawaiona mtu kuchoka? I'm so tired. Like, these stairs zinakuanga tu something else. These stairs zinakuanga tu something else. I don't know. Wacha tuendelee kupanda tuone. Though tumefika. Kuna vile nimesweat na kupumua. Guy, nimesweat na kupumua kwa sababu ya hizi stairs. Sasa tuende. Tuende hizi stairs. Have come. Hata wenyewe hawajui kama tumefika. Hawa watu wamekuwa wanahama. Guy, these people are not here. Hey. Watu wanahama, wameshabeba beba viti, imagine wameacha mtoto peke yake hapa ati analala. Sasa wanaweza kuwa wameenda. Baby, acha kalale. The house is empty.
Kela na mama.
Acha alale.
Kela nako amelala na mende zimejaa huku.
Oh my God. Kwani where have they gone? Wanahamia wapi? Let me see.
Hayuko huko.
Guys, this place has really changed. It's something else. Like, angalia huko chini. Hakukuwa hivi first time nikikuja. Ni kama wanataka kutengeneza hii barabara, watu venye maji imejaa.
Mafanya waangushe konda maji.
Ona venye huko kunakaa. He. Hiyo barabara imechange. Like, look at it. Yaani ni mawe kila kona. It's like ni kama wanaeka lami. Huku kuna improve. Naona there is work going on there. Something is else. You know, it has been long. It has been, it's like, look at this. Say hi. Salimia.
Mama
Hey, we mmehamia wapi? Kwani mbona mwamsha?
Eh, vaa viatu twende.
tena anataka kurudi kulala.
Oh, maybe anaweza baki peke yake. Amka baba tuende.
Vaa viatu.
Ona mama, ona auntie amekuja. Auntie amekuja. Tuende sasa.
Anaenda kuvaa wapenda mama. Sasa mimi mnatembeaje na
Come. Peshe kaa na mtoto huyu sasa. Yes.
Usifunge yote.
Kuhama inakuanga kazi.
Sana.
Wewe usimulike na chini mimi Peshe.
Cheki futa tu hiyo kamba, sijaifunga sana.
mama shika basi ujirekodi.
Kila amebuto hapo.
Usichezeshe chezeshe kamera. Funga ingine tena. Alafu hizo mita kisha hizo zote zimeteremka. Alafu nimuone
Ndio nafunga. Wakizipeleka huko chini. Kuna mtu anazichukua kutoka na huko chini. Angalia huko.
Kela. Mambo. Kela. Hadi zi.
Ndio Kela. Sema mambo. Kwani handkerchief yako iko?
Bag.
Handkerchief yako iko?
Yaone shemeji Amili.
Nakuja muendange na peshe.
TikToker.
Hii si ya TikTok, madam boss. Ooh, it looks so nice. An empty house tour. Oh my God. My sister amepata house smart.
Mama, angalia kifungo cha
It's a bedsitter house, but it looks so nice, looks so spacious. At least better this one than the one that she used to stay in.
mama hadi kuna pele wanaosha.
This one is a better one. Like hapa ni kuingia kwa mlango. We mlango yao kwanza ukiangalia it's very strong. Na si mbaya. Look at this, the store, the corridor. Unaweza weka pale drum na vibuyu vyako vya maji and it looks so nice. The place looks so cool. Hakuna stress kusumbuana na majirani, kila mtu ako kivyake. Look at this place, very cute. Very, very cute. This is the place my sister has decided to vacate. Okay, let's get into the house tuone kuna kaa aje. Wewe. Mtu wake amefurahi anyways. Wow. Tufunge mlango. We have hapa kuna ukiingia first thing hapa tuko na socket inaweza nini na ya kuweka maji ya kuoga, I think, if I'm not wrong. Hii. Then we have a place where you can put your curtain hiyo ya mlango, but still najua the good thing about this door, ukiangalia hii, we nyamaza unapiga kelele. Ukiangalia this door, my voice is a bit kuna echo through my voice, but at least I can understand. Ukiangalia this door, the what? The mirror yenye imewekwa hapa ndani, ukiwa nje huoni mtu wako ndani, na ukiwa ndani still, ukiwa ndani unaweza ona mtu wako nje. Ukiwa ndani huwezi ona mtu wa nje, na ukiwa nje still huwezi ona mtu wa ndani. Ndio ndo sasa hiyo kioo imeundwa hivyo, but still pia unaweza ona, yeah, unaweza ona nje, unaweza ona through. Okay, ukikuja hivi, it's an empty house, it's an empty bedsitter house. Wewe wacha kelele. An empty bedsitter house. We have a kitchen area. Tuko na kasink, a very nice sink. Bado maji hawajaachia and it looks so nice. This is the place where sink ya unaweza osha vyombo nini, everything to happen here. Here hadi iko na hiyo nini inaitwaje, the cover. Unaweza funika hapo ukaosha vyombo kamaliza ukaachia and everything.
Mama iko na mende.
The problem here, mtu mwenye alikuwa anaishi hapa ni kama alikuwa na mende wengi. Cockroaches zimejaa kila kona. This is the sink area, and also let's say maybe it's a kitchen area because this space your gas can be whatever here. Na kama ni maybe unatumia ile gas ingine ile yenye unaweka huku ndani, and then you connect the wire, you connect it with the cooker. Kelele. You connect it to the cooker. Looks so nice. You can look at the place. Hey, na mwenye alikuwa anaishi hapa alikuwa mchafu though. Anyway, that is the place. Unaweza weka kitu yoyote pale and you can store anything there. Then we have kuna ka cupboard hapa juu. Aha. Aka kanaka very nice. Look at it. Looks so beautiful. Kuna vitu vyako, chakula nini, yani food stuffs you can store them here. All your food stuff can be stored here. What is this? Dark superior soy sauce. Oh, soy sauce. Okay. You can store your food stuffs here na unafunga, but inafunga tu na place moja pekee. Place ya curtain ya dirisha ni hapo. And then as I told you, the place is so spacious, very nice, very beautiful. Still bado anahamisha vitu. Tuingie ndio hiyo. Acha tuingie wapi? Wacha tuingie bathroom area. The bathroom area is very dirty. Ni kuosha na kung'arisha. As you can see, it looks so nice this place. Ni ile wajaachia maji. Wakiachia maji, I think kila kitu itakuwa sawa. Ukiangalia hapo juu, hapa ni place unaweka vitu vyako vya kuoga, mafuta, nini, everything that you need when in the bathroom.
Na pia ni choo at the same time. It's a multi-purpose thing. Actually, wow, imeundwa in this way. Like hapa hii area ni ya place ya kuoga, and then this area ni choo. So sijui tupa. Hii ni sink. Hii ni sink ya juu. Nini tuseme ni sink ya huku kwa bafu. Yeah. Sink ya bafu ndio hiyo hapo, na pia iko pia na ka cover somehow. And then it looks so nice. So you can see hii ni kioo inatumika huku. Okay. Place is not bad. Hapo una hang hizo zinaitwaje sponges, vitu za kuoga. Hapa ni towel. It looks so nice because huku place yako ya kuweka ya kuoga, huku choo. Okay. Ukikuja huku kuna wardrobe mahali hapa. Kuna ka wardrobe mahali unaweza weka nguo zako pale juu, unaweka suitcase. Suitcase kama uko nayo unaweka hapo juu. Mtoto toka. Alafu hapa unapanga, unachukua hangers, unapanga nguo zako zenye unajua unaenda kuvaa. You arrange them here. Unapanga hapa kwa hii hanger. So your clothes will be just here. Na pia kama uko na zingine za umepanga nini nini, unaweka hapa juu. It has a drawer, a very nice drawer. Mwenye alikuwa anaishi hapa, acha tuchunguze hii ni nini. This is a button. Na pia kuna anyways. Okay, it has two drawers. Has two drawers. A very cute place. It looks that way. Okay. Then now that is it. We have the window here.
The view.
Okay.
I love the
We have another socket here. It has so many sockets, by the way. The place looks so nice compared to where she used to stay. Hapa hivi inakaa spacious kidogo. This place looks so spacious and looks so beautiful. Wacha niwapeleke rooftop tuone kuna kaaje place wanaanika nguo. Wacha tuende huko. Ukicompare hizi stairs ziko better than the ones the place amekuwa akiishi. Hizi stairs at least hata ziko, unaona hata mtoto anaweza akapanda vizuri. Hizi sio kama zile. Mtoto anaweza panda vizuri kabisa. Acha tuende rooftop tuone kunakaaje. Panda. Huyu hata anaweza panda bila stress. Wow. Sijafika, but I can see. It looks so beautiful. Wow. This is the airing of clothes area. Niseme aje? Place ya kuanika nguo. Wow, look at this place. Ona boys quarters. Wow. I think kuna watu still wanaishi huku juu. Wow. It looks so beautiful. The place unaanika nguo looks so beautiful. Huku juu kuna kakusupu. Unaweza fanya mambo yako, mnaweza cheza magame. Ona mtoto. Enda pa mtoto wako. Mnaweza cheza magame zenu na huku juu hakuna story mob. Kelan, unadu nini huko juu? You see this area looks so beautiful. Sasa? Wow, now this place looks this way. Hey, at least kuko juu kidogo. Hii area inaitwaje? Jimbo. Huku kunaitwa Jimbo Jogoo Road. Ukifika Shekinah Church unateremka na kabarabara fulani rough road. Hivyo na unafika Jimbo. Place wanasemaga inakaa ya matajiri. Yeah, but it looks so beautiful. Looks so beautiful. Huko ni Makadara ni huko juu.
Yeah. So guys, this is the place. I love the place. I love it. Love it so much. One day, one time, I might vacate. Anyway. Aki place imenibamba. Imenibamba, guys, imenibamba. It looks so beautiful. Can't imagine. Hey, cha tumalizie, tunaenda kuona venye kunaenda before niende kwangu.
Wakati
Mwende Green Park.
mimi nimepiga step.
Yo, nabadilisha.
Green Park kuna baba.
Twende.
Nakwambia.
Mimi ni kwenda, nimeenda guys. So acha mimi niende zangu. But nitarudi next time, not even next time, nitarudi kitu kama in 2 days time, because you know it's late already. I have to go. I have to go and prepare for dinner for my people, my family, they also need me. So nimeacha sister yangu bado anapanga panga. Hey, mambo ni mengi anyway, kitambo amalize, shughuli ni mob. So nimeona mi time yangu imeisha, I have to leave. Hiyo time hapana, nitaonyesha venye kuna kaa ndani venye ameunda. Aki ni house supu. Imagine, na ni do kidogo tu. Kwa wale wenye wanatafuta manyumba, mkuje huku Jimbo. It's cheap. Mnaona ishi tu vizuri Jogoo Road, wenye mnapenda hii side. Anyway, naingia kwa giza nikishuka. Mimi ndio naenda. Kwaherini, bye, tuonane.